Start with this song.
Hebu fanya huu wimbo uwe maombi yako mchana wa leo
Make this song your prayer this afternoon as we start this service.
tunapoanza ibada hii. Tunatamani kukutana na Mungu mahali hapa. Haleluya,
We desire to meet with God in this place.
haleluya.
Amen.
Nasikia kuitwa, kuna sauti yako, nikasafiwe kwa damu yako, tuimbe wote, nasikia kuitwa na sauti yako nikasafiwe kwa damu.
Not accepted before God, or rather are unheard before God.
Biblia inasema kwamba maombi ya mwenye dhambi hayakubaliki na ni chukizo mbele za Mungu.
So we want us to go into prayer of repentance.
Kwa hiyo ningependa tuende mbele za Mungu kwa ajili ya maombi ya toba,
And in that session, our Sister Busola will be leading us.
na dada Busola atatuongoza katika kipengele hicho.
I would like to welcome her here.
Kwa hiyo napenda kumkaribisha.
Can we just take that song again?
Naomba tuimbe huo wimbo tena.
This time we'll sing it solemnly from our hearts.
Safari hii tuimbe kutoka mioyoni mwetu hasa,
And we just speak the words of that song unto the Lord.
na ujiachilie kabisa mbele za Mungu.
God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth.
Mungu ni roho, nao wamwabudu yapasa kumwabudu katika roho na kweli.
We cannot worship God from the flesh.
Hatumwabudu Mungu katika hali ya kimwili.
We cannot worship God just from our lips.
Hatuwezi kumwabudu Mungu kwa sababu tu tuna mahitaji.
We cannot worship God just by singing.
Hatuwezi tu kumwabudu Mungu kwa kuimba tu.
Our worship of God must be in the spirit.
Kumwabudu kwetu Mungu lazima kuwe kwa rohoni.
Our worship of God must be from our hearts.
Kumwabudu Mungu kwetu lazima kunatoka mioyoni mwetu.
Our worship of God must be true and heartfelt.
Kumwabudu Mungu kwetu lazima kuwe kwa kweli na kutoka mioyoni kabisa.
Our worship of God must be from a pure heart.
Kumwabudu Mungu lazima kutoka katika mioyo iliyo safi.
So as we sing the words of that song unto the Lord once again, we'll just sing the chorus.
Kwa hiyo tutapoimba huu wimbo, tutaimba ile sehemu ya chorus tu.
We'll begin to pray.
Tutaanza kuomba.
We'll begin to ask that the Lord will cleanse our hearts.
Tutamwomba kwamba Mungu atutakase mioyo yetu.
We'll ask that the Lord will renew a right spirit within us.
Tuombe kwamba Mungu aweke roho iliyo sawa ndani yetu.
We'll ask that the Lord will prepare our hearts for this evening.
Tuombe kwamba Mungu andae mioyo yetu kwa ajili ya jioni ya leo.
We have come here to meet with the King of Kings,
Tumekuja kukutana na mfalme wa wafalme.
the one whose eyes cannot behold iniquity,
Yeye ambaye macho yake hawezi kutazama uovu.
the one who is holy,
Yeye ambaye ni mtakatifu.
the one who is righteous, the one who is worthy, the one who is great, the one who is the Almighty.
Yeye ambaye ni mwenye haki. Yeye ambaye anastahili. Yeye ambaye ni mkuu. Yeye ambaye ana uweza wote.
Shall we take that song once again, even as we prepare our hearts?
Tuimbe huo wimbo tena kutoka mioyoni mwetu.
Thank you, Jesus. Yes, Father, we give you praise, Lord God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for your blood. Thank you for your blood. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Father, we have come to meet with you this evening, Lord, in the name of Jesus. Thank you, Jesus.
Yuko hapa jioni ya leo na yuko hapa kukutana na sisi.
And he's here to meet with us. We're going to talk to the Lord this evening.
Tutakwenda kuzungumza na Mungu jioni ya leo.
Father, Lord, give me a heart that will receive of you this evening, Lord, in the name of Jesus.
Baba, naomba unipe moyo ambao utakupokea kutoka kwako jioni ya leo.
I have not come here just to sing and to dance.
Sikuja tu hapa kuimba na kucheza.
I have not come here to be entertained.
Sikuja hapa ili kufurahishwa.
Father, I have come here to meet with you.
Baba, nimekuja hapa kukutana na wewe.
I want to meet with you this evening, oh Lord.
Nataka kukutana na wewe jioni ya leo, ee Bwana.
Father, meet with me.
Baba, naomba ukutane na mimi.
Let me see you in your power.
Naomba nikuone katika nguvu zako.
Let me see
Nzuri namna gani ya kwanza hii.
Before we continue with anything else,
Kabla hatujaendelea na kingine chochote,
I would like to recognize the first timers.
ningependa kutambua uwepo wa wale ambao wamefika hapa kwa mara ya kwanza kabisa.
For the very first time, I mean, you've never been at DPC, or rather, you've never been in our praise and worship events at the end of the month.
Kama hujawahi kufika DPC hata siku moja, hujawahi kuhudhuria katika ibada ya kusifu na kuabudu ya mwisho wa mwezi, tungependa kukutambua wakati huu.
I would like to recognize your presence, if at all you're here.
Kama uko hapa tafadhali,
Hallelujah. There's one person there, there's a second. Praise the Lord.
tunaona watu upande huu, upande ule kule.
I think the claps are not enough.
Haleluya! Piga makofi zaidi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya wageni wetu.
Those who are seated around them, if you could give them a warm handshake of welcome for me.
Kama umekaa karibu nao, hebu wape mkono wa kuwakaribisha na tabasamu pana kabisa.
Thank you. Thank you. Let me ask you, how do you feel to be in this place?
Unajisikiaje kuwa mahali hapa?
Huh? Great, right?
Unajisikia vizuri au sio?
How does it feel that this is part of your work? I mean, you are part of what is happening here.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya kile ambacho kinaendelea mahali hapa, kwamba hivi tulivyo ni kwa sababu ya kazi yako?
Right.
Unajisikia vizuri au sio?
Then give the Lord the biggest clap you can give.
Piga makofi kwa Bwana Yesu kwa nguvu kabisa, shangwe na furaha.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
We're moving from glory to glory, from strength to strength, and from grace to grace.
Tunakwenda kutoka utukufu hata utukufu, kutoka nguvu hata nguvu, kutoka neema hadi neema.
That's our move in the Lord.
Ndivyo tunavyoenenda katika Bwana.
It's upward and forward only.
Tunakwenda juu na mbele peke yake, hakuna kurudi nyuma, hakuna kushuka chini.
Hallelujah. Now there are a few announcements. As I'll be giving the announcements, I would like Faith Singers to come up here.
Wakati tunaendelea kutoa matangazo machache, tunaomba Faith Singers, waimbaji wa imani, mje madhabahuni.
Just a few announcements which you are familiar with.
Tuna matangazo machache tu ambayo ni ya kawaida tumezoea.
The first one is about the DVDs and CDs that we have for the servants of God that are here.
Jambo la kwanza kabisa ni CDs na DVD ambazo tunazo zilizoandaliwa na watumishi wa Mungu ambao wako mahali hapa.
One CD is for John Lisu, Uko Hapa is the most recent one.
Kwanza tuna Uko Hapa toka kwa John Lisu ambayo ndio ya siku chache zilizopita ilitoka.
I just want to be a bit pokey. How many have John Lisu CD at home?
Hebu ngoja nichokonoe kidogo.
How many?
Wangapi wana CD ya John Lisu Uko Hapa?
Ah, it's a good number, but it could get better.
Mikono kama 3.5. Lakini tungeweza kupata watu zaidi kuwa nazo.
All right? Make a point to have these CDs.
Hebu hakikisha unapata CD yako pia.
You know, it's not one of those singers.
Sio mmoja wapo tu ya waimbaji.
This CD is anointed.
Hii CD imetiwa mafuta.
And I mean it is anointed.
Na ninamaanisha.
I'm repeating this. I'm not saying this because I know John and we're in the same team.
Sisemi hivi tu kwa sababu John ni rafiki yangu na tuko timu moja.
I bought it for me, for Joyce, not for because I'm in the team.
Nilinunua mwenyewe kama Boni, sio kwa sababu tu niko kwenye timu.
It's just for Joyce. But this CD is anointed.
Lakini hii CD ina upako.
Sincerely, make a point to have one.
Kwa kweli hakikisha unapata kopi yako.
I'm sure the copies will be found on the stand or the shop at the end of the outside the gate.
Katika duka ambalo liko kwenye geti pale unaweza kupata nakala yako.
Of course, he has other DVDs that he released in the past.
Amewahi kutoa pia DVD nyingine hapo siku za nyuma.
Get them as well, but don't leave this one out.
Unaweza ukapata pia. Lakini pia hakikisha na hii unaipata uko hapa.
Another one is a CD by Pastor Safari.
Nyingine ni CD ambayo imeimbwa na Mchungaji Safari, inaitwa Furaha ya Bwana.
It's called Furaha ya Bwana. He released it many years ago, a couple of years ago, but it is still as anointed as it was released.
Aliitoa miaka kadhaa iliyopita, lakini upako wake uko vile vile kama siku ilivyotoka.
I just don't know how to emphasize this.
Hata sijui namna ambavyo naweza nikakusisitizia ukanielewa,
But don't take these people for granted.
lakini usipuuzie hili.
We are blessed with them.
Tumebarikiwa nao,
Make the most of whatever they release.
na hakikisha unapata kila ambacho kipo katika vile ambavyo wamevitoa.
Another announcement, we believe that the Lord has been doing great and marvelous things in our midst.
Tunaamini kwamba Mungu amekuwa akitenda mambo makubwa katika maisha yetu,
And I know many of you must be having some testimonies.
na wengi wetu tuna shuhuda ambazo za mambo aliyotendea Mungu.
And you would like to share with the rest of us just to know what the Lord has done and to get others encouraged.
Tungetamani utushirikishe yale ambayo Mungu ameyatenda ili akapate kututia moyo na kuwatia moyo wengine.
Now, because we are so many, we might not be able to give a chance to everybody to stand here and share it.
Lakini kutokana na wengi wetu hatungeweza kupata nafasi ya kumpa kila mtu nafasi ya kushuhudia.
But you can post your testimony to our Facebook page.
Lakini ungeweza kwenda katika ukurasa wetu wa Facebook ukaandika ushuhuda wako.
Is there. You can inbox us there.
Unaweza aidha ukatutumia ujumbe au ukapost pale kwenye ile wall au kwenye ukurasa wa DPC Facebook.
If you go to the Facebook page for DPC, you find our inbox, just drop in your testimony. We'll be more than happy to hear that.
Kwa hiyo unaweza ukaenda katika ukurasa wetu ule ukaandika ushuhuda wako na tutafurahi sana kusoma.
All right?
Nami tuko pamoja.
And if you really want to share it in front of the congregation,
Na kama kweli ungetamani kuutoa mbele ya kusanyiko hili, unaweza ukamwona Joy.
you can see me, you can see Bonnie, or Brother Ben.
Unaweza pia ukamwona Bonnie.
And Brother Ben, could you please stand?
Au unaweza kumwona kaka Bernard pale. Unaweza kusema kaka Bernard.
That's Brother Ben, and he's one of our elders in the church.
Ni miongoni mwa wazee wa kanisa katika kanisa letu na pia ni mwenyekiti wetu.
Don't look young, but in the Lord is maturity and wisdom that matters. So you can see the three of us. Don't call Pastor Safari, please.
Hakikisha humpigii simu mchungaji Safari, ni sisi watatu tu.
It's the three of us, okay? And then we'll give you a chance to see how long your testimony is, because we want to make sure that whatever time you are given, you make the most of it.
Kwa hiyo utatupatia ushuhuda wako, alafu tutaangalia ni mrefu kiasi gani, alafu tuone ni namna gani unaweza kupata nafasi ya kutoa.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
Continue enjoying in the presence of the Lord.
Endelea kufurahi mbele za uwepo wa Bwana.
Welcome, Faith Singers.
Karibuni Faith Singers.